Ya Mwana Tricod Media pamoja na HB TV tuko pamoja na moja kati ya watu ambao wanaufahamu mpira vizuri, tukiwa tunaelekea siku ya wananchi na tunaelekea kwa ajili ya kuishabikia timu ya Yanga pamoja na mambo yao yote makubwa ambayo wamekuwa wakiyafanya. By the way, najua kuna baadhi ya watu wachache sana ambao wamfahamu, lakini wengi najua mnamfahamu. Kwanza bosi, kiongozi, heshima yako.
Nashukuru sana kwanza umenipunja. Mimi sio shabiki, mimi ni kiongozi wa Yanga. Ni mjumbe wa kamati ya hamasa ambao ndo tumeandaa hii shughuli ya wiki ya mwananchi. Ya, aende.
Bwana, kwanza tunaomba utupe, tunaomba samani kwanza kwa hicho.
Nashukuru, nishawasamehe, nimewasamehe kabla. Tuendelee.
Hebu niambie kwanza umejipanga vipi? Maana naona watu wa Simba wanaongea sana.
Simba kuongea ni jadi yao na nafikiri mmefanya mahojiano mafupi hapo na MWIJAKU, na MWIJAKU anajulikana mjini shughuli yake ni gani. Kwa hiyo matendo yake na tabia za wanasimba ni sawa sawa. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu wala siwezi kumshangaa.
Unajaribu kumaanisha nini hapo?
Watoto wa Simba na wanaume wa Simba, basi mambo yao yale ya kisimba Simba, yani mambo yao fulani, yani mambo yao kama ya jikoni hivi. Huwezi kumkuta mwana Yanga akakaa anaanza kuongea habari za Simba saa hizi. Umenielewa? Kila unapopita, kila unaposoma, kila unaposikia ni mtu wa Simba anaongea habari za Yanga. Sasa uone kama huo ni umbea. Hayo mambo anafanya kina mama Ashibaye, kina mama Pekupeku, kina mama Sijali, kina mama Swaumu huko Uswahilini kutaka kujua chumba cha mwenzie kina nini. Lakini ukiwa ni mtu ambaye hauna mambo hayo ya Kiswahili, basi huwezi kuongea vitu kama hivyo. La kwanza hilo. La pili, nataka nizungumze namna ambavyo nadhihirisha kwamba hawa wana mambo hayo ya umbea. Wewe fikiria
Wana Simba hao.
kamtizama tu yule mchezaji wetu mpya tayari kesha mpa maneno, kesha yani kwa kumwangalia kesha tengeneza sentensi kibao ambazo za hovyo. Hivi wewe, mimi nikikaa kimya tu hivi nikiwa naangalia sehemu, unaweza ukajua mimi nawaza nini ama nafikiria nini?
Unajuaje kwa mfano? Haiwezekani.
Umenielewa? Kwa hiyo kajivisha ushehe haya, alafu hali kadhalika hayo ndo mambo yao watoto wa Simba, yani mambo yao kufatafata habari za watu. Yule kijana kaja, kila mtu ana tabia yake katika maisha. Kama yeye mwenyewe ukimpeleka popote pale sekunde moja tu utamjua, kwa sababu ni kihelehele, kimbea mbea, yani ana tabia zile za kuya. Umenielewa? Ehe. Lakini sasa kijana wa watu hatumjui tabia yake, hatujawahi kuishi naye, na yeye ni mtu bora sana. Waswahili wanakuambia hakuna jambo zuri kama unapoingia katika himaya mpya ukatulia kwanza, ukasoma ramani, ukajua nini ambacho unakuja kuzungumza. Yani ni sawa sana ukifika msibani ukuta watu wanalia lia kwanza, alafu baadaye ehe. Kwa hiyo yeye alipofika katulie, yani professional. Wewe angalia hata wachezaji wa nje huko, mtu akitoka anaenda anakuwa taratibu kwanza, anasoma alama za nyakati, anaangalia. Kwa hiyo bwana, hayo alozungumza MWIJAKU ni mambo ya kijinga, kaongea vitu ambavyo havina thamani, havina maana. Sisi tukutane tu siku ya Jumapili uwanja wa Mwananchi pale, waamini uwanja wa Mkapa, siku ya Mwananchi tukaujaze uwanja. Shughuli ni ya kwetu, kwa sababu kaongea vitu vingi sana ambavyo havina maana. Yani ogopa sana mtu wa mwanaume anakaa kuanza kuongea habari za mwenzake, kuna walakini. Mimi nafikiri hakuna sababu ya kuuliza MWIJAKU ni nani. We matendo yake hujayaona, hujayasikia. Sasa hawezi kukaa mbali na hizo tabia alizozifanya hapo. Kwa hiyo nikwambie wanayanga, achaneni naye. Timu ya wananchi, sisi ni wananchi na tunaishi kwa level yetu ya kiwananchi. Achana na hizo sifa sifa zinazofanywa na watu wengine. Wananchi, nafikiri ukitaka kujua historia ya Yanga ni ya watu gani, basi ukishaijua hutokuwa na mbwembwe, hutokuwa na madharau wala hutokuwa na malingo. Yanga ni ya wananchi, wananchi ni wa level zote. Yanga kuna watu wote, achana nao mabwanyenye.
Bwana, Yanga wamekuwa ni wachezaji, ni timu kubwa sana Tanzania, lakini pia tumeona sasa hivi imefanya usajili ambao kwa Tanzania utaiandika historia mpya. Hebu kidogo waambie watu ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na mchezaji mpya ambaye wengine walikuwa wanamzungumzia ambao tabia zao umesema kwamba tusizizungumzie sana. Mchezaji yule kwa upande wako we, yapi ni mategemeo yako?
Anaitwa Fernando Carrinho Carmo Ferrarinho Corinho Dakotarinho Delavinho Tanzarinho Yangarinho.
Wale noma sana.
Kwanza ni kijana mdogo najua, alafu kule kwao baadhi ya tournaments ashawahi kupata awards, alafu ni kijana ambaye hajakurupuka tu kutoka barabarani alafu kuja kucheza mpira, hapana. Ni kijana ambaye ametoka katika academy, umeona, ya Petro de Luanda. Ehe, yeah. Ametoka kwenye academy, yani kwamba kaanza kufunzwa mpira toka bado yuko kinda. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepita kwenye misingi ya mpira. Alafu kuna kitu kimoja watu wanakuwa wanauliza sana, eti oh, katoka Angola kashindwa, ataweza kucheza hapa viwanja vyetu? Brothers, Afrika ni moja. Afrika kama umepata bahati ya kutembea, kama umepata nafasi ya kuzunguka hii Afrika, Afrika ni moja. Vile unavyoiona Dar es Salaam ilivyo kwamba kuna Oysterbay, kuna viwanja hivyo balaa, kuna sijui Gymkhana, kuna uwanja balaa, alafu kuna Mwananyamala kuna viwanja vya vumbi, sijui kuna Mbagala kuna viwanja vya vumbi, basi na Afrika iko hivyo hivyo.
Kwamba kuna sehemu pazuri na kuna sehemu pa kawaida. Kwa hiyo sidhani kama eti kwake itakuwa ni ajabu kuja kucheza mpira katika viwanja hivi ambavyo tulivyo navyo. Hata kwao vipo viwanja kama hivi. Na sio sababu ya msingi.
Kwa hiyo sio sababu ya msingi.
Na sisi mbona tuna kiwanja kizuri kile pale Taifa, tuna kiwanja kizuri kule Bukoba, tuna kiwanja kizuri kule Azam. Mbona viwanja vipo vizuri, kuna Mwanza kipo kiwanja kizuri, Mbeya pia kile kiwanja ni kizuri na vinginevyo. Naona sasa hivi TFF wanajikita kuweza kuviboresha. Kwa hiyo niseme mpira utachezwa. Na askari bwana, unapokuwa askari umetrain kwamba mimi ni askari, kwenye tope, kwenye mvua, kwenye jua, kwenye baridi, kote unaenda kupambana. Msibabaishwe na udogo wake. Wenyewe wanakuambiaje, ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi, Sheikh.
Yapi ni mategemeo yako sasa tutakapotua pale kwenye timu yetu pale?
Mategemeo ni mazuri, usajili wa hali ya juu, usajili ambao ndio level za Yanga. Yaani usajili ambao ndio wenye thamani kwa Yanga. Yanga ndo staili zake zile, ndo level zake zile. Haijaanza leo. Umeelewa? Kwa hiyo ule ndo usajili wenye level zake. Kwa hiyo sasa tukutane uwanjani. Ila tu la msingi ni washauri ndugu zetu, tukutane uwanjani. Wapunguze wale vishoka, wapunguze wale vijana wameandaa kwenye mitandao kutengeneza propaganda, hazina maana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Zile zinapumbaza, alafu zile zinatoa upumbazo wa ubongo kwa mashabiki. Umeelewa? Kwa sababu gani? Unamwaminisha kitu mtu alafu kisicho. Fahamu kwamba binadamu ni mtu, anafanya kazi kwa kutokana na hali. Sasa wewe unawaaminisha watu, sisi hakuna babu. Yaani ingekuwa kwamba eti wewe ni bora bora bora, Brazil asingepigwa 7 wala Barcelona juzi asingepigwa 8. Kwa hiyo mpira ile ndo tabia yake. Kwa hiyo unatakiwa uonyeshe discipline. Sasa mimi nataka nipende wananchi, sio Yanga tu. Yaani twende katika ule weledi wa kisoka. Tuache hizi propaganda. Bana, huyu aniangalie rafiki yangu, kamera iko huku, mimi natangaza au nioni.
Bwana, tuendelee.
Umeelewa? Tutengeneze mpira, yani tutengeneze urithi mzuri kwa vijana wetu, tuondoe ule uoyaoya, tuwe watu wa ukweli na uwazi. Hapo ndo tutapata thamani ya mpira. Lakini tukiwa watu wa oyaoya tu, ili mradi kwamba hata kama cha kwako kinaharibika, basi kwa sababu wewe uko upande huo, basi lazima usifie, hatuwezi kufika. Na ndio maana likijaga swala timu ya taifa tunateseka kwa sababu hiyo. Yani sisi tumezidisha mapenzi, yani mtu nyekundu anaiona lakini anataka kuambia kijani, ama mtu kijani aiona anataka kuambia nyekundu. Hapana.
Vipi uzi mpya wa Yanga sasa hivi?
Tulia. Tulia. Alafu uone kwamba Yanga, unapoambiwa kwamba Yanga ni wananchi, alafu siku zote Adamu alianza akaja Hawa. Yanga mwaka 1935.
Adamu hiyo.
Basi nimemalizia. Alafu Hawa ndio utajiuliza ni nani.
Bwana, unasikia anachokiongea bosi?
Nimemaliza.
La Morrison ambalo mpaka kila siku linatengeneza sura mpya. Jana tulisikia kwamba kibali chake bado mmekizuia. Iko vipi kama ikiwa kama moja ya viongozi pale Yanga, kama kwenye sehemu ya uhamasishaji?
Swala la Morrison nikwambie tu kwamba katika masuala ambayo hayatuumizi kichwa ni hilo. Kwa sababu tunajua nini tunachokifanya, tunajua nini kilichopo, na ndio maana umeona uongozi kupitia mwenyekiti Dr. Mbete Mshindo Msolla, masuala haya yameshapelekwa mbele, taarifa ziko wazi na ulimsikia akisema. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwache aendelee kufurahisha nafsi yake, lakini haki lazima ipatikane. Yule ni mchezaji wetu halali, mbali na mengineyo yaliyopo, na kilichosababisha yote ni ule urubuni, upuuzi uliofanywa na baadhi ya viongozi wa Simba ambao walikwenda kumrubuni. Na ndio maana umeona watu wenye weledi vitu kama vile walivikataa, wameamua kujiondoa. Kilichofanyika si sawa, lakini fresh, tutakutana hapa hapa uwanjani. Anayekupiga kushoto unapiga kulia, akikuuliza unasikiaje, unamuuliza unaonaje.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.